Ili kualika wale wanatutazama. Weka mikono pamoja, shangilia Bwana kwa makofi mengi. Mpaka akuja kwa jina. Tuendelee, tuwekelee mikono.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Tushangilie Bwana kwa makofi mengi. Amen. Tuweze kuketi katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana, ni mkombozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amenilinda, amenihifadhi. Nimezidi kuona mkono wake, nimezidi kuona neema yake ikiwa pamoja nami. Bwana Yesu atukuzwe. Hakika yeye ni Mungu pamoja na watu wake. Mwathani arogocwo. Na ninamshukuru Bwana kwa maana Bwana ametenda katika kila hali, nimemuona, na katika kila maombi ambayo ninaomba nimemuona akitimiza ahadi zake. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho ninamuomba naona Mungu akitimiza. Mwathani arogocwo. Ninakumbuka siku moja, sijui ni wiki ama ni wiki ile ingine, kulikuwa na mgomo. Ami nikaomba amani. Bwana Yesu asifiwe. Niliambia Bwana sina chochote, siwezi nikaweza kuzuilia mimi, lakini mimi naomba amani. Mwathani arogocwo. Na hakika hata kama kulikuwa mgomo ilifanyika, kile ambacho shetani alikuwa amekusudia kumwaga damu haikumwagika. Jina la Yesu lipewe sifa. Silo ni jambo la kumwambia Bwana ni asanti, kwa maana walikuwa na ukumbusho wa umwagikaji wa damu, lakini haikumwagika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tushukuru Mungu hata kama ni jambo kidogo ama ni jambo kubwa ambao Bwana ametutendea, ni heri kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika ndiposa ninasema ya kwamba nimemuona Mungu akiwa upande wangu. Mwathani arogocwo. Na siku hii ya leo ningetaka kunena kuhusu talanta yako. Mwathani arogocwo. Talanta yako, tumia talanta yako wakati ambao unafaa na wakati ambao uko na nguvu, kwa sababu iko siku utakuwa hauna nguvu, hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utakuwa ukitaka, lakini hautaweza. Mwathani arogocwo. Lakini ukitumia talanta yako wakati uko na nguvu, hakika hutakuwa na wakati wa kusema kama ningelijua ningefanya. Mwathani arogocwo. Na ukisoma katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 7, utaona mambo ya Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Nuhu alipokuwa akiambiwa na Bwana atengeneze safina, kwa maana kutakuwa na gharika ama kutanyesha mvua kubwa ya mafuriko, yeye alishika lile jambo na akalifanyisha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hii ya leo Bwana anataka tunapohubiriwa tunashika neno na tunalifanyisha kazi. Bwana Yesu atukuzwe. Na Nuhu akajenga safina. Neno la Mungu linasema ya kwamba alifanya hiyo safina kwa miaka mingi, lakini hakukufa moyo, hakukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watu wenye aliambia ya kwamba tujenge safina wakaungana pamoja nao, wakakufa moyo, wakamuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wakakata tamaa, wengine wakaona kama huyu mzee amekuwa wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilifika siku moja ambao mvua ilianza kunyesha. Mwathani arogocwo. Hata wengine walikuwa wanamtusi, wanamwambia huyu mzee wa mvi hajui vile anafanya. Lakini kila siku Nuhu alikuwa anabeba nyundo yake na soo yake na mbao, anaenda kupigilia ile safina. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema ya kwamba labda vile alikuwa anatengeneza, kuna mwenye alikuwa anamsaidia kumweleza itatengenezwa hivi, itakaa hivi, itakaa hivi. Kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba ni kitu kikubwa ambacho Nuhu alitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akampa muda wa kutengeneza mpaka amalize. Na wakati alipomaliza, na Mungu mwenyewe akaona ile kazi imemalizika, akamwambia Nuhu, ingia wewe pamoja na watu wako, pamoja na wanyama walio safi na hata wanyama ambao ni wa kutambaa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linanijulisha ya kwamba Nuhu akaingia ile safina. Hata kama angeambia wale watu tuingie katika ile safina, kwa sababu ya kukata tamaa kwao hawangekubali.
Safina pamoja na watu wake, na wakati mvua ilinyesha, watu wake ama familia yake pamoja na wale wanyama wawili wawili Bwana aliwaambia waingie pamoja nao na mali zake zote hawakuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakwambia mwezi huu wa saba Bwana anataka kukuingisha katika safina yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mwenyewe ndio utatengeneza safina. Sijui miezi hiyo sita umetengeneza nini katika ufalme wa mbinguni. Kuna kitu ambacho umetengeneza ambao inaweza kuficha watu wako, ambao unaweza kuficha hata familia yako, ambao unaweza kuficha hata mji huu wa Kabazi, ama ufiche hata hii Kenya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hiyo miezi sita ambayo umepita isikuwe ya bure machoni mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Bwana ametuandaa kwa hizo miezi sita, na ili tukiingia mwezi wa saba, hata kama kuna mabaya ambayo inaweza kutokea, wewe haitakuona pamoja na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumia talanta yako vizuri, hata miezi ama masiku ambayo zimebaki, tumia talanta yako mzuri, kwa sababu hiyo talanta ndio itaweza kukuingisha pahali pako na wokovu wako. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mvua ilinyesha na watu wakakuja kuona ya kwamba kumenyesha mvua ambayo haizimiki, wakakuja kumwambia Nuhu, tufungulie. Alisema mwenye mlango, mwenye funguo ameenda nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe siku hii ya leo usiwe mmoja wa kukata tamaa katika ile kazi ambayo umeitiwa. Ingawaje kuna watu wanakudhihaki, ingawaje kuna watu ambao hawaoni ya kwamba kama kuna kitu unatenda, lakini jipe nguvu, endelea kufanya kile ambacho Bwana amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja watajua ya kwamba kuna Mungu ambaye huombwa na huyu mama, kuna Mungu ambaye anaombwa na huyu mzee, kuna Mungu ambaye Mungu anatumikia huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wataona macho kwa macho kile Bwana amekutendea. Bwana ni arogocwo. Kwa hivyo talanta yako itakuingisha pahali ambapo utapata wokovu. Mwathani arogocwo. Utapata wokovu, utapata heshima. Bwana Yesu asifiwe. Utapata kuokolewa. Labda wewe umeitwa na ili ujengee watu wenu ama familia yenu, labda wewe ndio umeitwa na ili watengenezee hiyo safina, wapate pahali pa kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikate tamaa, hata kama umeomba na hawajaokoka, wacha kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo Bwana atatenda katika hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo haitaweza kuzuiliwa. Wakati ambapo tunapokata tamaa, tunawarusha nje, ni kama tuangamie pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusipokata tamaa, ni kuambia ya kwamba kuna pahali pengine Bwana ametengeneza pa kujificha wakati wa ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi wapendwa, tusikate tamaa katika kile kipawa ambacho umepewa na Mungu. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, kwa maana hicho kipawa ndio kitatuma ya kwamba kikuingishe pahali ambapo Bwana anataka uingie. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata tumeitwa katika kipawa hata cha uombaji. Mwathani arogocwo. Wewe endelea kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kuombea nchi, endelea kuomba mpaka nchi ingie pahali ambapo Mungu anataka. Mwathani arogocwo. Kama South Africa saa hii, Bwana Yesu asifiwe, si ni Afrika yetu, tunatakiwa kama tumeitwa kuombea nchi, tusijue ya kwamba, tusiseme ya kwamba ni Kenya tu tunaweza ombea, tujue hata South Africa ni ndugu zetu, kuko na dada zetu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika Isaia 43 atatengeneza njia hata nyikani, hata katika maji baharini, atatengeneza njia. Waombee wale wote ambao ni wageni. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sio wa nchi yetu, na unaona ya kwamba wako katika hali ya hatari, waombee na ili njia ipatikane ya kuondoka mahali pale. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo wewe umeitwa ukiwa muombaji, wacha kunyamaza, endelea kuomba. Labda Kuna siku moja hao watu ambao unawaombea wataingia katika safina na utaweza kuwaokoa na kuokoa hata maisha yao. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo usikate tamaa katika kila talanta ambayo umeweka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Kwa sababu tukikata tamaa hatutafanya makusudi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa watu wa kuambia kitu alafu tu yani tunashushika moyo, hatutaletea Mungu wetu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutamletea utukufu kwa sababu ya kutokata tamaa. Mwathani arogocwo. Tusipokata tamaa kama Nuhu, tutamletea utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kama Nuhu angekata tamaa, hata siku ya leo hatungekuwa tukisoma maneno yake. Lakini kwa sababu huyu ni mzee alijikaza, hata kama alitukanwa, hata kama alidhihakiwa, alijikaza na akafanya kazi ambayo Bwana alimwambia afanye. Mwathani arogocwo. We nawe werirwo ũke wĩke atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Uliitwa na Mungu kuja ufanye nini? Kuna kile kitu ambayo aliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio bure tu katika nyumba ya Mungu. Kuna sehemu ambayo Bwana amekuwekea. Hiyo sehemu itumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni sehemu ya uimbaji, itumie vizuri, kwa maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Tutaona mtumishi mmoja ambaye alikuwa mwaminifu katika kitabu cha Mwanzo 24. Mwanzo 24. Tusome Mwanzo 24, utaona Ibrahimu kuanzia hapo moja. Alikuwa na mtumishi, na huyu mtumishi ndio ukisoma hapo mbele 15, Mwanzo 15, utaona ya kwamba Ibrahimu anaambia Mungu ya kwamba ati unanipa, yani amepewa urithi, amepewa baraka, lakini anauliza Mungu ya kwamba ni nani atakaye nirithi isipokuwa huyu Eliezeri. Bwana Yesu asifiwe. Naye huyu Eliezeri ni mtumishi wake ambaye alimpenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Tena ndiye alikuwa amesimamia mali zake za nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Eliezeri siku hiyo 24, hebu nisomewe na Dennis 24 hapo kuanzia 1.
Biblia inasema katika Mwanzo 24 kuanzia 1, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbinguni na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari, usimrudishe mwanangu huko. 7. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya baba yangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo cha hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwambia katika neno hilo.
Kisha huyo mtumishi akatoa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka, akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana Mungu wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu kisima cha maji, na binti za watu wa mji wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakaye mwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema, unywe nami nitakunywesha, nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala wanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa.
54,
25 inasema,
54. Umeenda mpaka
mstari wa 54, 23.
50, 53 ya
Akasema, huu binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie.
53. Ruka mpaka 53.
So, Biblia inasema Mwanzo 24 mstari wa 53, kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia.
Endelea.
Wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku, wakaondoka asubuhi. Naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mtumishi wa Ibrahimu, mtumishi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa nikisoma hili neno, Bwana alikuwa ananikumbusha wakati wa wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa wokovu wako, wakati ulipopiga magoti, ulipiga magoti mbele za Bwana wako. Bwana Yesu asifiwe. Ulipiga magoti mbele za Mungu. Na kuna mambo ambayo Mungu alikuagiza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile huyu mtumishi ambaye ni mtumishi mzuri na mtumishi ambaye Ibrahimu alikuwa amemtegemea katika kila mali zake. Lakini unaona ya kwamba alipopigishwa magoti hakujua ataenda kutoa msichana wapi. Lakini kwa sababu amekula kiapo, lazima angeenda kwa safari mrefu kwa watu ambao hajui, lakini aende na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wapendwa, tulipopiga magoti mbele za Mungu, tuliapa mbele za Mungu ya kwamba tutakuwa watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tutatenda kazi pamoja na yeye. Na wakati ule ambao tulipiga magoti, kuna maagizo ambayo Bwana alituambia tufanye. Alituambia ya kwamba tumtafutie mwanamwali ambaye ataolewa na mwanae Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tayari umefika ama wewe tayari umechaguliwa kuwa mtumishi, lakini Bwana anataka umtafutie mwanamwali ambaye ataenda pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Na wewe ambao umeokoka niwe Azieli ambaye umetumwa na ili ukimbie kando na kando katika mji huu wa Kabasi, umtafutie Bwana, yani mtoto wa Bwana wako binti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Na ukitazama vizuri huyu mwanaume alikuwa na imani ati ya kwamba kile ambacho ameapa mbele ya mtumishi wake ama mkubwa wake ni lazima atatimiza. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ile kazi ambayo Bwana ametupa ni lazima tuifanye katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, wakati alifika katika kisima, aliinua imani yake juu. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ya kwamba nimefika katika hiki kisima ambacho wasichana wa watu huja kuchota maji. Bwana Yesu asifiwe. Akainua imani yake. Mwathani arogocwo. Katika hii safari ambayo tunaenenda katika wokovu wetu, lazima tuweke imani. Mwathani arogocwo. Hata katika injili ambayo tumetangaziwa, lazima tuweke imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme ya kwamba hata kama tutaenda katika injili, lazima tuweke imani ya kwamba tutapata kile ambacho tunaenda kutafuta. Mwathani arogocwo. Ndio umetumwa katika hospitali, lazima uweke imani ati ya kwamba kile ninaenda kuombea katika hizi mahospitali lazima nipate katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa Ibrahimu aliweka imani ati kile ambacho aliwachiliwa na Bwana wake lazima akipate na lazima arudi nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifika hapo mstari wa 53 na 54 kuendelea, utaona ya kwamba wakati Rebeka alikubali, Mwathani arogocwo, huyu mwanaume alitoa ile mali alikuwa amebeba na ngamia, fedha, dhahabu na vitu zingine mpaka mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa aweze kununua Rebeka na ili aweze kumchukua na ampelekee mwanaye Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe siku ya leo kuna utajiri ambao umewekwa ndani yako. Mwathani arogocwo. Kuna utajiri mkubwa, kuna utajiri wa uponyaji, kuna utajiri wa kufundisha, kuna utajiri wa namna mbalimbali ambao umewekwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na huo utajiri Bwana anataka ya kwamba utembeze mpaka ufike pahali ambapo hao binti wa watu pahali wako, na ili uweze kuwachukua uwaletee bwana harusi ambaye ni Bwana yetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kwa mtaa wako, unatakiwa utoe hizo mali katika hao watu, na ili waweze kumjua Yesu Kristo na waweze kuokolewa. Mwathani arogocwo. Ukisoma vizuri utaona ya kwamba hizo ngamia zilienda kama zimebeba, lakini zilirudi bure. Bwana Yesu asifiwe. Kile zilibeba Rebeka pamoja na watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe siku hii ya leo kile umepewa na Bwana, Bwana anasema ya kwamba usirudi nacho kaburini. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ndũgacoke nakĩo kaburi-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Kama ni kipawa cha uponyaji, kifanyishe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usiende nacho kaburini. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa maana ngamia iko na uwezo wa kubeba kupeleka, lakini haina uwezo wa kurudisha. Kama huyu mwanaume ama Ezieli, kama angerudi na zile vitu alitoa katika ghala ya Ibrahimu, amrudishie hizo mali, hakika Ibrahimu hangemfanya mtumishi.
Ongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukifanyisha talanta yako kazi, ni kuzalisha, itazalisha, ama ni kuongezewa, utaongezewa zingine. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kuificha katika mchangani, kaburini, hiyo haitakuwa na maana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ezieli hakuficha talanta yake chini ya mchanga, bali aliipeleka mpaka pahali ambapo alipata Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe siku hii ya leo umeitwa ndiposa uweze kutafutia Yesu Kristo binti harusi ambaye ni msimati, ambaye ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni huko Mathare ambao wanakunywa pombe, tuna mavazi tumepewa na Baba yetu ya kwenda kuwahubiria, wakisikia neno tuweze kuwavalisha hizo mavazi. Jina la Yesu lipewe sifa. Unaona ya kwamba Ezieli alikuwa mtu mwerevu, Mwathani arogocwo, hata ingawaje hakuwa ameona Rebeka, lakini tayari alikuwa amebeba nguo ya bibi harusi. Mwathani arogocwo. Nawe wakati unapoenda injili, hata kama ni nyumba kwa nyumba, beba mavazi ya kuvalisha huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha usimulete katika nyumba ya baba ama katika nyumba ya bwana yako akiwa vile alivyo, na mavazi ya kukunywa pombe na mavazi ya kukunywa bangi, bali utamtoa hizo mavazi na kumvalisha mavazi zingine. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo Rebeka alibebewa mpaka mavazi ya kuvaa. Mwathani arogocwo. Sio fedha tu, sio dhahabu tu, bali alibadilisha hata nguo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Hata na sisi Bwana anataka tuenende tukiwa tumefunga kila kitu ambacho kinatakikana kwa huyu binti harusi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Tusiendage hivi tu hauna chochote. Hata ukikuta mwenye dhambi ni mgonjwa, hauna nguvu za kumuombea. Hauna hata uwezo wa kuweza kumuombea. Yaani wewe unakaa tu bure, unamwambia tu utapona tu, lakini kunyosha mkono wako na uko na uwezo, hauwezi ukamnyoshea, ndiposa aweze kuvalishwa hizo mavazi za uponyaji na aweze kukufuata. Mwathani Yesu arogocwo. Nafikiri kama Ezieli angekuwa tu kazee tu, hata mavazi hakana na hakana kitu, hata Rebeka angesema ya kwamba hiki kinaniona ni kitu bure. Bwana Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza hawa wanaume wakati walikuwa wanaposa, walikuwa wanavaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hana kitu, anajivalisha nguo mzuri, na ndiposa akienda aonekane ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Akienda kwa huyo msichana atamkubali, ataona huyu mjamaa, hata nikienda kwake sitakuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini enda ukiwa na matambara, nani atakutaka? Mwathani arogocwo. Kwa hivyo hata wakati tunapohubiri injili, tuhubiri injili mpaka na matendo. Ndipo hiyo ndio mavazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunafanya dhambi katikati ya wale ambao hawajaokoka, tujue ya kwamba ni manguo za baraka tunajivalisha na hawezi wakakutufuata. Mwathani arogocwo. Hata kama uko na shida, tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũhoya cumbĩ ũcio ũtetĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Muonyeshe ya kwamba ule Mungu ambaye ninaamini ana vyote, na ukimfuata ni zaidi ya vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ezieli alikuwa amebeba. Unaona neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa na ngamia 10 na zote zilikuwa na kila kitu. Hakuna ngamia ilienda bure. Mwathani arogocwo. Na wewe usiende ukiwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko hospitali ukienda tu na Biblia na matambara, unafikiri hata security atakukubali uingie? Useme ya kwamba nimekuja kuombea hospitali. No, uria wikirite ndangari. Atasema huyu ni wasimu. Hata atakupeleka casualty. Ndiposa upelekwe ward 8 utengenezwe. Mwathani arogocwo. Utapata aibu. Lakini tembea kama Ezieli, alikuwa amebeba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipobeba kila kitu, wakati hata yani Rebeka aliteremuka kwa mto na kuambia ya kwamba nipe maji ninywe, Rebeka alikuwa Kwa chifu na kupeleka wengine kwa chifu. Bwana Yesu asifiwe. Wikira ndagari. Hawa kitukanana ni wewe hapo katikati, lazima utajwe. Kukisikika kuko na masengenyo, ili sengenyo mama fulani na hajaokoka, uko katikati umevaa matambara, hauwezi ukahubiria hao watu, hauwezi ukawafuta katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae kuvaa matambara. Mwathani arogocwo. Tukatae ngamia zetu zisibebe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bali kile Bwana alitupa hizi ngamia 10 lazima tuziwache ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Na hatutarudi kaburini. Mwathani arogocwo. Ugatũgũthiĩ kaburi na kiheo kĩu wĩnakĩo. Sema hautaenda kaburini na hicho kipawa. Hutakilalisha katika kaburini, katika jina la Yesu Kristo, kwa maana umeitwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 5. Hebu tusome tu kwa dakika tu kidogo tu. Mathayo 5. Mathayo 5:14 mpaka 16. Mathayo 5:14 na mstari tufikishe hapo 16.
Inasema katika Mathayo 5 mstari wa 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangazia wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. Anasema ya kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na taa haiwezi kuwakishwa alafu inafunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe ni nuru, kwa nini taa yako isikue wazi ndiposa watu waweze kuona mwangaza katika hii giza ya ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limekuita nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na umeambia ya kwamba hiyo taa usiweze kuificha, usiweze yani ndoka amekunekea. Bwana Yesu asifiwe. Wache hiyo taa iangaze, na ndiposa wale wako katika njia ya upotevu waweze kuona hiyo nuru na waweze kujua njia ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiasha taa zetu na kuzifunika, hatutaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba ati naye nanyi mtatukuza Bwana Mungu wenu aliye mbinguni. Mwathani arogocwo. Matawa manyu makio, matawa manyu macangarara nĩ kũgocithia mũkũgocithia Ithe witũ wa matu-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Taa zetu zikiwaka tutatukuza Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza ya kwamba nuru ambayo imewekwa ndani yako haitazimwa. Tangaza, ambia Bwana, nuru ambayo umeweka ndani yangu haitazimwa. Taa ambayo umeweka ndani yangu haitafunikwa. Kwa sababu kuna vipawa zingine sisi wenyewe tulifunika na zingine zilifunikwa. Bwana Yesu asifiwe. Zingine zilifunikwa na maadui na zingine sisi wenyewe tukajifunikia. Mwathani arogocwo. Kama huyu alipewa talanta moja, alienda akaficha mchangani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa wengi walio hapa Yako kifunikwe. Mwathani arogocwo. Kwa sababu kikifunikwa hutaletea Mungu wetu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikiweka wazi kitaletea Mungu wetu utukufu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi wengi hata wametoka soko kuhubiri, lakini saa hii ni watumishi wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyu ndugu yetu Eliud alikuwa anahubiri tu huko soko kwa stage. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi yako wapi? Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kipawa chako ukikitumia vizuri ni kukupeleka, kitakupeleka mbele, sio kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Taa yako ukiangaza vizuri haitazimwa usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikubali ifunikwe na wewe uifunike vizuri, hakika hutaletea Mungu wetu utukufu. Mwathani arogocwo. Na ndiposa katika Wakorintho 3 inasema ya kwamba ati kazi ya kila mtu lazima itapitizwa katika moto, itajaribiwa. Mwathani arogocwo. Ati wĩra wa mũndũ o wothe nĩũgeka atĩa? Nĩũkagerio, lakini utapitizwa, utajaribiwa katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile ambacho unajenga saa hii, aidha utake ama usitake, aidha useme ya kwamba umezuiliwa ama useme sijazuiliwa, ama useme wewe ni muoga, sijui nini, ujiletee vikwazo. Lakini kile ambacho unafanya ukiwa hapa duniani, ukiwa na huo uhai na hiyo masikio ambayo inanisikia, lazima kitatipitishwa katika moto, kitajaribiwa. Mwathani arogocwo. Si uliokoka? Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu si ati alikuwa na mtumishi mmoja, lakini alijua mmoja tu alikuwa mwaminifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naye Bwana anakujua wewe tu ukiwa mwaminifu, na ndiposa amekuachilia leo, siku hii ya leo, kila kitu ambacho kiko katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ili umletee utukufu katika nyumba yake. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna watumishi wengi wako huko nje, lakini hawajatumwa, lakini wewe umetumwa. Haleluya. Ni kupendeka, umependeka mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe weka staa yako wazi na ili iweze kuonekana. Bwana Yesu atukuzwe, kwa sababu ikionekana hakika haitazimwa. Mwathani arogocwo. Tusikubali mataa zetu zizimwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno lingine katika Luka 7. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu alipokuwa akitembea akihubiri Injili, Bwana Yesu atukuzwe, akihubiri Injili katika vijiji, anatoka kijiji hiki anaingia kijiji kingine, anaenda na kingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba na akafika katika makutano ya njia, na hapo makutano ya njia, njia moja ilikuwa katika kijiji kinaitwa Ninawi. Akafika kwa hiyo geti ya Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba akiwa amefuatwa na watu wengi pamoja na wanafunzi wake, wakiwa katika njiani kwenda kuhubiri, wakafika katika mlango wa kuingia Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika katika hiyo mlango wa kuingia Ninawi, ndipo akakutana na watu ambao wanalia, ambao wamebeba jeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kulikuwa na kijana ambaye alikuwa amekufa katika huo mji wa Ninawi, na alipotazama na akatazama mama yake akamhurumia. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya kanisa. Akamhurumia. Aliangalia huyu mama alikuwa mjane. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui kinye kilikuwa kimeua mtoto ama kiliua bwana yake. Alikuwa mjane na alikuwa mtu wa mtoto mmoja, na haka katoto kamoja ndio sasa kanaelekeshwa katika kaburini kwenda kuzikwa. Huyu mama alikuwa na machozi, alikuwa akilia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alipomwangalia, hata kama umati ambao ulikuwa umempeleka huyu mama walikuwa wengi, lakini Yesu katika macho yake alimuona huyu mwanamke aliyokuwa ameshikaniwa akipelekwa kaburini aende akazike mwanae, akilia, akibebwa, akilia. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu akamhurumia. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wakati Yesu alipomwangalia na kumhurumia, akaambia umati, Simama. Wale walikuwa wamebeba jeneza, akawaambia weka chini. Mwathani arogocwo. Akimatha maige thĩ. Mwathani arogocwo. Akimatha maige thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe siku ya leo chochote kimechukuliwa kwako, Bwana anasema ya kwamba kiachiliwe, kiwekwe chini katika jina la Yesu Kristo. Akawaambia wekeni chini. Na wakati aliweka chini, akaita kijana, akamwambia kijana, simama. Bwana Yesu asifiwe. Akanyosha mkono wake, akashika mkono wa maiti, akamuinua, akamwambia simama. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna wakati tunakuwa chini, lakini kuna wakati tunapandishwa juu. Kuna wakati tunaangushwa, lakini kuna wakati wa kusimamishwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya kanisa. Jipe moyo na ujipe nguvu, kwa maana kule unaenda kuko na ushindi. Haleluya. Wakati kijana aliposimama, akaambia wale watu, mpe mama yake. Mwathani arogocwo. Munengere nyina. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩ gĩaku gĩtiranengerwo mũndũ ũngĩ. Ĩra ũcio ũngĩ kĩrĩa gĩ gĩakwa gĩtiranengerwo mũndũ ũngĩ. Kĩrĩa gĩ gĩakwa nĩ gĩakwa na gĩtikũnengerwo mũndũ ũngĩ. Huyu kijana, kulikuwa na wazee, hakupatiwa wazee. Kulikuwa na vijana, hakupatiwa vijana. Kulikuwa na mama wengine, hakupatiwa mama wengine. Lakini aliambiwa ya kwamba mpe mamaye. Bwana Yesu asifiwe. Akapatiwa mamaye, akarudi akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba hilo jambo likamletea Mungu utukufu. Mwathani arogocwo. Kwĩna maũndũ maku methi no Ngai nĩaramarũgamia nĩgetha marehere Ngai ũgoci. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩna kĩheo gĩtũrĩte gĩkunĩkĩirwo ta tawa ũyũ wakunĩkĩirwo na irebe ndũngĩmũrĩka, no mũthenya wa ũmũthĩ kĩheo kĩu onokorwo gĩ thĩ, Jesũ nĩaratambũrũkia guoko nĩgetha akĩrũgamie, nĩgetha kĩmũrehere ũgoci. Haleluya. Gũtiramakania kĩhingĩrĩirio thabarĩ cigana ona kana mĩaka igana, lakini wakati Mungu atanyosha mkono wake, lazima kitasimama, lazima kitasimama, lazima kitasimama. Jina la Yesu lipewe sifa. Tushangilie Bwana. Haleluya. Kĩrĩa gĩothe Ngai nĩarakĩoya, iheo iria ciothe Ngai nĩaraciũkĩria nĩgetha cimũrehere ũgoci. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Alisema na kiwekwe chini nĩ tondũ gĩkĩ ti gĩa gũkuo nĩ andũ. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoenda kaburini, kuna wengine wanacheka na kuna wengine wanalia na kuna wengine wanafurahi kwa sababu wamekutana tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sio wote wanakuwa wakilia na wewe. Wewe tu ndio unajuaga uchungu, na wewe tu ndio unajua uchungu wa pahali shetani amekufikisha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kutangazia siku ya leo ya kwamba Bwana amenyosha mkono na ili aamushe kile ambacho kinaenda kuzikwa, kile ambacho kilikufa, Bwana anakitangazia kifufuke katika jina la Yesu. Natangaza za biashara zilizikwa, Bwana anaenda kuzifufua katika jina la Yesu Kristo. Anaenda kuzinyeshea mkono ziweze kufufuka katika jina la Yesu. Masomo ambayo ilizikwa, masomo ambayo iliuawa, ambayo zinapelekwa kaburini, tunatangaza ya kwamba hazitakaa mahali kaburini, bali Bwana ananyosha mkono na ili aweze kuziinua tena katika jina la Yesu. Pia uko na makaratasi, certificate, uko nazo kwa sanduku, hakuna kazi zinafanya, lakini siku hii ya leo Bwana anasema amuka ufanye kazi katika jina la Yesu. Jina la Yesu lipewe sifa. Mwathani Jesu arogocwo. Kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte Ngai witũ nĩarakĩriũkia. Mathaa Ciana ciaku Ngai nĩ aramariũkia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda umekaa ukilia ukiuliza ya kwamba niliwasomesha, niliwapeleka kozi, lakini hawakulii hii kazi. Lakini Bwana anasema ya kwamba wakati umefika na ili kile ambacho kimekufa aweze kukinyoshea mkono na kiweze kufufuka.
Amen. Amen.
Hakijalishi kimekaa miaka mingapi. Gũtiramakania thũ ciaku ciragũtarĩra mĩaka igana kuma rĩrĩa warĩkirie cukuru ona kuma rĩrĩa wagraduatire, lakini nakutangazia siku hii ya leo, haya macertificate umeweka kwa sanduku, Bwana anaenda kuitoa, unaenda kuitoa, kwa maana Bwana amenyosha mkono na ili zifanye kazi katika jina la Yesu.
Amen.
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 Hata vipawa ambazo watu wake wamepewa hazitakaa dormant.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ũtonga ũcio ndũraikara ũkirĩte.
Amen.
Nĩ igũrũ rĩa Jesu nĩaratambũrũkia guoko nĩgetha arahũre iheo cianjĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nja ya kanitha ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mika 7, usifurahiwe adui yangu, niangukapo chini nitasimama tena. Ona ndagwa no ndĩrũgama rĩngĩ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Usifurahiwe adui yangu, hata nikianguka chini nitasimama tena.
Amen.
Hata nikianguka chini nitasimama tena.
Amen.
Hata nikianguka chini nitasimama tena.
Amen. Amen.
Sitakanyangwa na maadui, ndigwakinyangwo ta maragara, nitasimama tena. Kwa hivyo Mika anasema ya kwamba usifurahiwe adui yangu, we adui yangu shetani, hata nikiwa chini nitasimama tena.
Amen.
Kanisa, ni wakati wa kusimama tena. Tutangaze injili bila uoga, tutangaze mwito wa Mungu bila uoga, na tuseme ya kwamba wakati wa kukanyangwa chini na mambo ya dunia hii haitatutanyanga tena.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ihinda rĩa gũthĩnjĩrwo mbũri nĩ hwaĩ-inĩ.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Matigũtũkinyangithia rĩngĩ. Hatutakanyangwo.
Amen.
Hata ukienda kwenyu katika kijiji chenu useme uko na shida, unaitishwo tu mbuzi ĩrutĩrwo hau mũtĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Natangaza ya kwamba siku ya leo tuangukapo chini kanisani, mjue hatuje kufa.
Amen.
Mumenye tũtikuĩte, bado tunapumua, bado tuko na uhai na tutasimama tena, kwa maana aliyetuita ni mkuu zaidi ya wakuu, ni mfalme zaidi ya wafalme.
Amen. Amen.
Hata kama tuko chini, hata kama tunaonekana tunakanyangwa, kama kanisa linakanyangwa, lakini kitambo kidogo tu tusimame.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No ihinda inini tũrũgame. Bwana Yesu atukuzwe. Hata maadui wenye wamekuzunguka pahali ambapo unakaa, waambie ni kidogo tu, nitasimama hata kama niko chini.
Amen.
Wewe adui yangu utacheka leo, lakini kesho utashangaa, kwa sababu hata kama nitaanguka chini, nitasimama tena kutangaza wema na fadhili za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tuweze kusimama kwa miguu yetu, tuweze kusimama katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Usinicheke wewe adui yangu, niangukapo chini nitasimama tena na hata nifikisha kaburini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hutafika kaburini, hutafika kaburini.
Amen.
Shamba yako haitafika kaburini.
Amen.
Mazao yako na zizi lako hazitafikishwa kaburini.
Amen.
Hata kuku zako hazitafika kaburini, kwa maana kuna mmoja ambaye atakutana na wewe, na yeye ni Simba wa Yuda.
Amen. Amen.
Haogopi chochote, haogopi umati, haogopi wale wamekushika na kukupeleka kaburini. Yeye ako na ruhusa na authority ya kusimamisha yote katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kuna mambo Bwana atasimamisha katika maisha yetu. Mengine yametufanya tulie, mengine yametufanya tuomboleze, lakini Bwana Imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile aliambia huyu mama, imetosha hiyo kilio. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe siku ya leo Bwana anasema imetosha hiyo kilio ambacho unalia. Bwana anasema imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kaburini unapika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana imetosha. Hiyo usiku wako wakati ulizika bwana yako, lakini kama ningekuwako angefufuka kama huyu kijana. Imetosha, huyu haendi kaburini katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako haiendi kaburini, watoto wako hawaingii katika kaburi ya kukunywa pombe na bangi. Bwana Yesu asifiwe. Imetosha, kilio chako kimetosha. Unajua huyu mama alipanguzwa machozi saa hiyo, Mwathani arogocwo na akĩanjĩrĩria gũtheka. Kwĩna ihinda rĩa kũrĩra na kwĩna ihinda rĩa kũgirio maithori. Jina la Yesu lipewe sifa, kwa maana ikisemekana imetosha, hakika Bwana akisema simama, alijua ya kwamba imetosha na itawafikisha kaburini katika jina la Yesu Kristo. Kuna machozi Bwana anaenda kuyafuta na kuyarudisha katika jina la Yesu Kristo, na aweke kicheko ndani ya mdomo wako katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, twakurudishia shukurani, twakupa sifa na hata utukufu, maana wewe ni Mungu mwema, wewe ni